Months katika Busia County. Nimesikia sehemu Butula kona fulani iko na matatizo, nitaona vile tutashirikiana katika harakati hiyo. Mwisho kabisa, mimi nataka niwashukuru kwamba tumeshirikiana, na nataka nishukuru watu wa Busia na county government ya Busia na wabunge wa Busia na hata seneta wetu Bwana Okiya Omtatah wa Busia kwa sababu ya kukubali ya kwamba sote tufanye kazi kwa pamoja, tusaidiane. Si namna hiyo? Mambo ya uchaguzi jameni, tulimaliza. Ile kazi imebaki sasa sio kushughulikia tena viongozi, sasa tushughulikie wananchi. Hawa mahasla, watu wa Busia, sasa ni nafasi yao, tuwapangie mambo yao. Na katika hii budget, wacha niseme vizuri na munisikize kwa makini. Katika hii budget mimi si wazimu. I know what I'm saying. Na mimi silewangi. Sijui kama tunaelewana. So katika hii budget nimeipanga vizuri. Kwanza, kazi yangu ya kwanza, niliwaahidi Wakenya wa kawaida, niliwaahidi mahasla wa Kenya ya kwamba safari hii mpango itakuwa ni kuwainua wale walio chini, tufanye bottom up. Si tulikubaliana jameni? Na mahali tunaanzia ni pale kwa ajira. Hakuna vile unaweza kumuinua mtu wa chini kama hujampangia vile atakuwa na pesa kwa mfuko. Lazima tuwapangie ajira, na nimepanga mambo tatu ya kupanga ajira ya hawa mahasla. Jambo la kwanza, kila ward tumekubaliana na wabunge katika budget hii nimeweka pesa ya kupeleka ICT hub katika kila ward, ndio vijana katika kila ward tuanze kuwapanga na digital jobs, ili kijana hapa Busia anaweza kufanya kazi Marekani bila ya kutoka hapa Busia kupitia mtandao. Number one. Number two, tumepanga mambo ya agro processing, value addition, manufacturing. Ndio munaona County Aggregation and Industrial Park ya Busia tayari tumetangaza, kwa sababu pale tunataka kutumia kilimo kuzalisha nafasi ya ajira ya vijana wa taifa letu la Kenya kwa kufanya value addition, kwa kufanya agro processing, kwa kuongeza manufacturing, ndio tupange ajira ya hawa vijana mahasla ambao hawana ajira. Na jambo la tatu ni hiyo mpango ya housing. Hiyo mpango ya housing tayari county government 42, 42 counties tumeshakubaliana na county governments mahali ardhi iko, ikiwemo county government ya Busia. Tayari Otuoma has identified mahali tutakuja kujenga hizo nyumba.